Tungi, yeye ni kaimu meneja wa huduma za vipimo vya maji pamoja na umeme, lakini vile vile niko pamoja na Jared Mushi, meneja viwango na uhakiki. Karibuni katika Jambo Tanzania asubuhi hii.
Asante sana.
Na moja kwa moja pengine tukianza, tunapozungumzia vipimo sahihi ambayo ndio mada hasa ambayo tunaizungumzia, maana yake nini kwa Mtanzania?
Ya vipimo sahihi ni vipimo vile ambavyo vimekidhi matakwa ya kisheria, na faida zake ni kwamba unapokuwa na kipimo sahihi katika kubadilishana thamani, mtu una kile ulichokusudia, kile ulicholipia ndicho hicho unachokipata. Vile vile kuwa na vipimo sahihi ni kipimo cha ustaarabu pia na kuleta maelewano ndani ya jamii.
Mtazamaji amesikia kuhusiana na vipimo sahihi, lakini vipimo unamaanisha nini? Unapima nyama, unapima sukari, ama gari linapopita pale kwenye mizani? Ufafanuzi zaidi kwa kina.
Tukifafanua kulingana na kazi ambazo wakala wa vipimo inafanya, zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni usimamizi katika masuala ya vipimo instruments, vile vinavyotumika kuweka bidhaa, ukatoa huduma, ukapata fedha. Vifaa vyote vile instruments ambazo kama mzani, labda kipimo cha urefu, labda kipimo cha ujazo, aina ya vipimo kama hivyo, usimamizi wake tunaita legal control of measuring instruments. Sehemu ya pili ni metrological supervision, vipimo ambavyo vimefungashwa, yeah? Tunaita prepackages. Usahihi wake, maana vitu viko kwenye box na unaambiwa kuna net weight kiasi fulani. Sasa kama imepungua, mtumiaji au mlaji hawezi kufahamu. Wakala wa vipimo jukumu lake ni kumhakikishia kwamba vile vilivyoko kule ndani viko sahihi katika vipimo sawasawa na thamani ya fedha atakayoitumia kununua ile bidhaa. Lakini sehemu ya tatu wakala wa vipimo inayosimamia ni swala zima la utaalamu kuhusiana na masuala ya vipimo. Pale ambapo wafanyabiashara au mnunuzi na muuzaji wameshindwana katika masuala mazima yanayohusiana na vipimo, wakala wa vipimo yeye huwa yuko katikati kuhakiki au kuondoa huo mgogoro au kutokuelewana katika mabadilishano na kusema kwamba kipimo sahihi ni hiki, kwa hiyo mwenye haki ya kupata sahihi au kwa namna fulani ni huyu. Kwa hiyo masuala ya vipimo yamegawanyika katika sehemu kuu hizo tatu.
Haswa katika maisha ya kawaida ya mwananchi wa kawaida anakutana na changamoto kama hizi. Anapokwenda kwa mfano kununua nyama, labda kilo moja ya nyama, unakutana pima robo tatu kilo ya nyama, na si rahisi kugundua kwa mwananchi tu wa kawaida. Nini sasa afanye ili kuweza kufahamu, nyinyi mkiwa kama wadau muhimu wa hili?
Ya katika tukizungumzia swala la kupunjwa, inawezekana mnunuzi amepunjwa kwa tatizo la mfumo wenyewe, yaani kile kipimo kina kasoro chenyewe bila yule muuzaji kukusudia. Ya pili ni upunjaji wa makusudi, kwamba muuzaji anapunja ili aweze kupata faida zaidi. Sasa kwa hilo la kwanza, kuna taratibu tunazofanya za ukaguzi, kwamba vipimo vile vinapimwa angalau mara moja kwa mwaka au zaidi, na ukaguzi unafanyika kwenye sehemu za biashara madukani. Maafisa wetu wanatembelea kule kukagua mara kwa mara kuhakikisha vipimo viko kwenye usahihi unaohitajika. Kuhusu la upunjaji, vile vile tunafanya ukaguzi za kushtukiza kwenye sehemu za biashara, na pale ambapo muhusika muuzaji anakuwa amefanya kosa, basi anaadhibiwa kisheria. Lakini hilo nayo haitoshi, kwa sababu hatuna watumishi wa kutosha kwamba kila wakati wawe kwenye eneo la biashara kuweza kuhakikisha haki inatendeka. Hivyo tumejaribu kuelimisha na juhudi kubwa zinafanyika ili raia, wananchi wenyewe wajue ni kwa namna gani wanaweza kupunjwa kupitia vipimo, kwamba unapoenda kununua bidhaa yoyote unaweza kukague kwanza kile kipimo kina hali gani, uangalie mbinu gani anafanya, na baadaye hata kama kuna dalili ya kupunja uweze kumlalamikia hivyo. Sio
Kwa mfano mimi sina utaalamu wowote wa masuala ya vipimo, napokwenda kununua kilo moja ya sukari ama kilo moja ya nyama, Nafanyeje sasa yani ili niweze kujua kwamba hiki kipimo nimewekewa sahihi ama sio sahihi?
Ni swali zuri sana, kwa sababu wakala au mtumishi wa vipimo hawezi kuwa kila mahali kwa kila wakati. Kwa hiyo elimu ya kufahamu ni nini ukifanye unapokuwa pengine umefika kwenye eneo la kununua kitu, tuseme labda kwa mfano kwenye bucha unanunua nyama, kuhakiki kwamba kile kipimo ulichopimiwa ni sahihi ni jambo la muhimu sana. Sasa utatambuaje? Ni kwamba mizani zile huwa tunazikagua na kuna eneo la kupiga muhuri. Kwenye lile jiwe lenyewe kuna shimo pale, utakuta muhuri wa mwaka husika. Kwa mfano kama sasa hivi tunazungumzia 2016, vipimo vyote vimeanza kugongwa muhuri, yani baada ya kukaguliwa na kuhakikiwa, vinagongwa muhuri wa mwaka huu wa fedha, kwa maana huu wa kawaida 2016 inagongwa pale ni herufi mbili za mwisho, yani itakuwa ni 1 6. Ukiangalia mzani na wenyewe una kaeneo kanaitwa stamping plug, napo pia tunagonga muhuri. Kwa hiyo mawe na mzani kuna maeneo ambapo yanagongwa muhuri. Lakini si hivyo tu, ni kwamba ule uelewa wako kuhusiana na masuala ya mizani kwa muuzaji, ukimwambia kwamba nipimie sahihi, akishaelewa hivyo, mara kwa mara nadhani wewe unaweza ukawa shahidi kwamba unaweza ukawa kwenye foreni ya kuuziwa kitu fulani, halafu unasikia muuzaji anasema mpimie yule baba pale mkorofi au yule mama pale mkorofi aondoke. Kwa nini? Kwa sababu wewe wanahisi utakuwa na ufahamu wa kile unachokifanya. Sasa tunategemea wanunuzi wote wanaotumia au watumiaji, walaji wote wanaotumia vipimo ni kwamba wewe na uelewa, wakatae kuibiwa. Kwa hali hiyo utakuwa umesaidia sana kuhakikisha.
Unakataaje sasa kuibiwa? Kwa mfano hujui, unaona tu nyama inapimwa ama sukari inapimwa, hujui kimahesabu yani.
Nitakupa mfano, nitakupa mfano rahisi sana kwamba wewe umeenda pale kwenye eneo la kuuziwa, mzani umelala upande mmoja, hauna mzigo, unakubalije kupimiwa? Yeah. Kwa nini usimhoji?
Kwa hiyo inabidi uangalie pia ule mzani kama uko sawa. Kufahamu mzani kwamba sasa kipimo hiki ni sahihi kwa mimi wa kawaida kabisa, na angaliaje yani pale.
Yeah. Labda kwa haraka haraka tu kwamba kama ni hii mizani inayotumia mawe, ni kwamba kuna ule mkonga, the beam, ile ikiwa katikati, ikawa iko katikati, sema horizontal, haijalala upande mmoja, hiyo ni hatua moja ya kuhakikisha mizani sahihi. Kwa zile ambazo ni za kielektroniki labda au zile ambazo zinaonyesha kwa kutumia mshale, unahakikisha kabla ya kupimia ule mshale unasoma kwenye sufuri, au hata kama ni elektroniki inaonyesha ile 0 0 0.